Kuwezesha na kurahisisha huduma ambazo wanazitoa, lakini pia kuchochea ukuaji wa biashara. Sasa hivi biashara, matumizi sahihi ya TEHAMA yanaboresha mifumo ya usimamizi, mawasiliano na huduma kwa wateja. Asante. Biashara zimeweza kuwa na uwepo mkubwa zaidi kupitia majukwaa ya mtandaoni. Sote ni mashahidi kwamba sasa hivi kwenye mitandao biashara zimekuwa na masoko na wafanyabiashara wanaweza kukuza masoko yao nchini na nje ya nchi kupitia mitandao hii. Kubuni nafasi za kazi na ujasiriamali. Kubuni nafasi za kazi za ujasiriamali. Ulimwengu wa kidijitali unatoa fursa za ubunifu na ujasiriamali. Vijana wanaweza kutumia TEHAMA kwa sasa kubuni suluhisho mbalimbali, kuandaa nafasi za kazi na kuchangia katika ukuaji wa kiuchumi. Bahati nzuri leo kuna wabunifu hapa ambao walishiriki katika mashindano ya ubunifu na baadhi yao watapewa tuzo leo, na tutaona jinsi gani TEHAMA imeweza kuwasaidia kuleta fursa mpya za wao kuweza kujiajiri, lakini pia kuweza kuajiri wenzi wao. Pia kwenye TEHAMA inasaidia kutoa huduma bora za afya na elimu, na katika hili tunaona kwamba mifumo mbalimbali, huduma bora za afya na elimu katika maeneo mbalimbali katika jamii yetu. Lakini pia inaimarisha uwazi na uwajibikaji katika maeneo yetu ya kazi. Sasa nini lengo la leo? Lengo la siku yetu hii ya leo ambayo imeitwa siku ya mtandao ni kuongeza uelewa na kuchagiza mjadala kuhusu umuhimu wa matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, katika kuboresha utendaji kazi wa serikali, biashara na huduma kwa umma. Siku hii inalenga kutoa fursa kwa wadau wa TEHAMA wakiwemo wataalamu, wabunifu na wafanya biashara kushiriki na kujadili mada mbalimbali zinazohusiana na mtandao, matumizi ya mtandao. Lengo kuu ni kuelimisha na kuhamasisha washiriki juu ya faida na matumizi sahihi ya TEHAMA katika kukuza biashara, uwekezaji na huduma kwa umma. Kupitia mijadala, mada mbalimbali ambazo zitajadiliwa leo na uzoefu utakaowasilishwa na wataalamu kutoka sekta mbalimbali za serikali, tunaamini siku hii itasaidia kuimarisha matumizi ya teknolojia na mtandao kwa njia inayoweza kuongeza ufanisi na kuchochea maendeleo katika maeneo mbalimbali ya shughuli zetu za kijamii na kiuchumi. Kwa hiyo kuna mada mbalimbali zitawasilishwa hapa kutoka maeneo mbalimbali, taasisi kama BPRA, EGAS, ZBS na wengine, na tunawaomba tuwe wasikilizaji wazuri ili tuweze kujifunza na kutumia fursa mbalimbali katika ulimwengu huu wa kidijitali na kushiriki kikamilifu katika mchakato wa kuleta mabadiliko chanya katika jamii yetu. Karibuni sana, na naomba tuendelee na ratiba, lakini niwashajihishe wanafunzi, wabunifu, wajasiriamali na watu wote ambao mko hapa kuweza kusikiliza kwa umakini na kuweza kuziona hizo fursa na kuzitumia ili kuweza kukuza uchumi wetu.
Hii matumizi ya TEHAMA ambayo saizi ndiyo ambayo yameshika kasi. Hivi karibuni, mgeni rasmi, tulikuwa na mkutano au tulikuwa na mafunzo ya mambo ya wajasiriamali, na kwa bahati katika kikao kile ikatokezea kuja naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mawasiliano, alikuwa yupo pale. Likaja suala au yakaja masuala pale kwamba katika biashara yeye anashughulika mbali ya kazi za serikali, ana masuala haya ya bidhaa, almost anatumia teknolojia au TEHAMA kutangaza bidhaa zake kwa kiasi kikubwa sana. Hata hajui kama kuna suala zima la kuweka labda kwa na mlango wa duka akaweka, kwa sababu masoko au kwa maana ya kutangaza biashara kwa kiasi kikubwa inatangazwa kwa kutumia masuala haya ya TEHAMA. Lakini kwa nchi za wenzetu saizi almost wameshaondoka au wanaondoka kwenye masuala ya cash, kutumia cash kulipa. Unakwenda pahali unaona QR code, wala sio kwamba lazima kwenye supermarket wala kwenye maduka makubwa. Na sehemu tulitembelea hivi karibuni, watu kama pale Forodhani pale, Ukifika na QR code yake unalipa, unachagua unachokitaka kwenye simu unalipia. Hayo yote masuala ya TEHAMA. Ili tufikie huko lazima kwanza tuwe na ubunifu, au sio? Watu wabuni. Na nyie ndio vijana umekuja katika ulimwengu huu wa kidijitali. Baada ya kutumia muda mwingi sana kuangalia Facebook, kuangalia sijui nini, mwenyewe katibu mkuu atazungumza, lakini zaidi unaangalia kwa ajili ya kujifunza na kwa ajili ya kubuni masuala zaidi. Kwa hiyo huo mimi ni wasia wangu kama vijana ambao wazalendo wa nchi hii, na kesho kutwa tunataka nyinyi ndio viongozi au nyinyi ndio wataalamu wa hapa. Kwa hivyo zaidi tutumie hii nafasi kwa ajili ya kujifunza, kwa ajili ya kubuni na kushajihisha matumizi ya TEHAMA. Tuko katika sherehe shamra shamra za miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, kwa tusherekee mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Hamjui kujibu vipi, au sio? Sherehe za miaka 60, au sio? Mapinduzi daima daima mbele.
Pia napenda nitoe shukrani za dhati kwa wale wote ambao wameandaliwa kuja kutoa mada. Tumeambiwa hapa kwamba kutakuwa kuna watu wa PBZ kutoka BPRA, e-government pamoja na taasisi nyingine ambazo zitakuja kutoa mada mbalimbali zinazohusu mifumo ya kutoa huduma kwa mitandao na jinsi mitandao hiyo inavyotumika katika kurahisisha kutoa huduma kwa wateja na kuona jinsi mtandao unavyochangia katika kuondosha vikwazo na matatizo ya wateja waliokuwa wakikabiliana nayo kabla ya kuanzishwa kwa mifumo hii inayotumika kutoa huduma kwa mitandao. Madamu hapa walizungumza vitu vingi sana. Alizungumza pia kwa uchache jitihada ambazo serikali imezichukua katika kuhakikisha kwamba matumizi ya ICT katika sekta za umma yanapewa kipaumbele. Kwa hiyo kama serikali kuna taasisi mbalimbali zilizoanzishwa mahususi hasa za kushughulikia masuala ya TEHAMA, lakini na masuala ya kimifumo. Tuna taasisi yetu ya IGA kama nilivyosema hapa nilivyoitaja, lakini tuna taasisi yetu ya ZICTIA, kuna taasisi kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama TTCL na maeneo mengine. Hawa wote ni taasisi ambazo zimeundwa na serikali zetu mbili hizi katika kuhakikisha kwamba matumizi ya mifumo na TEHAMA yanapewa kipaumbele, wanaweka miundombinu wezeshi, lakini tunafikisha huduma za mtandao pamoja na mifumo mbalimbali inaanzishwa katika sekta za umma kuhakikisha kwamba shughuli zote za serikali zinafanywa kupitia mitandao. Kwa hiyo jambo hili halikutakiwa na serikali libakie kwa upande wa serikali tu pekee. Ni jambo zuri ambalo tunaweza kulipeleka katika sekta binafsi, na sekta binafsi nafikiri tunaweza tukathubutu kusema kwamba walianza zamani, lakini kwa sababu ni jambo ambalo halikuwa linapewa kipaumbele katika serikali lilikuwa halionekani.
Uhalisia katika utekelezaji wa ubunifu ambao umebuniwa pamoja na maeneo ya kitaalamu ya ubunifu huo. Kwa mfano, usalama wa kitu ambacho kimebuniwa, ufanyaji kazi wa jambo lililobuniwa, uwezekano wa kufanya marekebisho katika ubunifu pamoja na urahisi wa kutumika kwa ubunifu husika, uwezo wa kuwasilisha wazo la ubunifu pamoja na kujibu masuala mbalimbali ambayo yaliulizwa na majaji wa shughuli za ubunifu.
Matumizi ya TEHAMA yalianza muda mrefu. Kwa msijekuwa huko mnatengeneza, lakini hatujui hizi initiatives za kwamba serikali inataka kwenda kidigitali au serikali inataka kutumia mifumo ya TEHAMA katika kutoa huduma. Uzoaji wa taka ni huduma, si ndio? Lakini tumetumia teknolojia ili tuweze kurahisisha ule utoaji wa zile huduma na kuongeza ufanisi. Tumeona hapa kwamba tulivyokuwa tunatumia hiyo mifumo, taarifa zinakwenda kwa urahisi zaidi kwenye mamlaka ambazo.
Naitwa Said Masud Saidi, ni mwanafunzi wa Magumu Secondary School Zanzibar. Pia ni mshiriki wa mashindano ya ubunifu ya SMIDA 2024 kitaifa. Ni mwanafunzi ambaye nimebuni ubunifu ambao unaitwa Waste Management System ambao unahusisha ushughulikiaji wa taka kupitia IoT ambayo ni internet ya vitu. Project hii inahusisha upimaji wa level ya taka katika majaa yetu. Hapo mwanzoni tulikuwa tunakutana na tatizo la kujaa kwa taka katika majaa yetu. Inafika wakati majaa yanajaa taka mpaka zile taka zinamwagika. Hivyo basi kumwagika kule kunasababisha uchafuzi wa mazingira, kuzuka kwa magonjwa, harufu mbaya na hata pia kukera watu katika maeneo mbalimbali. Detected, mlango unafunguka, unamruhusu yeye aingie ndani ya jaa. Utakuwa na duration kutokana na hii ni prototype tu, utakuwa kuwa mlango huo kwamba dereva yeye akifika hapo, yeye atapiga simu center kwamba nimeshafika katika jaa fulani, naomba nifunguliwe geti.
Lime disable hapo.
Hakika.
Nikiweka is disable kwamba halipo wazi.
Please stop dump is this okay.
Mimi nikiweka vyovyote hapa haufunguki mlango.
Haufunguki mlango.
Umeona, haufunguki. Nikiondoa